Mahamadi Doumbouya, kanali kiboko aliyemmaliza rais wa Guinea, amepata mafunzo ya kivita Israel na Ufaransa. Tarehe 5 Septemba mwaka huu, nchi ya Guinea iliandika historia nyingine baada ya kutokea mapinduzi ya kushtukiza ambayo yamefanikiwa kumwondoa madarakani Rais Alpha Conde. Mapinduzi hayo yaliyofanywa na kikosi maalum cha wanajeshi maarufu kama GFS yamesitisha ndoto za Conde kusalia madarakani kwa awamu ya tatu, ngwe ambayo ameitumikia kwa mwaka mmoja pekee baada ya uchaguzi mkuu kufanyika Oktoba mwaka jana. Conde mwenye umri wa miaka 83 alizuiliwa na wanajeshi wa kikosi hicho cha GFS kwa saa kadhaa baada ya kuripotiwa kwa ufyatulianaji wa risasi karibu na makazi ya rais yaliyopo katika jiji la Conakry nchini Guinea. Swali la kujiuliza ni nani aliyeongoza mapinduzi hayo? Aliyeongoza mapinduzi hayo si mwingine bali ni kamanda wa kikosi hicho cha GFS, Kanali Mahamad Doumbouya, ambaye amethibitisha kuichukua serikali. Kupitia taarifa aliyoitoa kupitia runinga ya serikali, ameahidi kusimamia mabadiliko ya serikali kwa njia ya amani. Kamanda Doumbouya amesema chanzo cha mapinduzi hayo ni viongozi wa kisiasa nchini humo kuwa wabinafsi kwa wabunge na ofisi ya rais kujiongezea bajeti na marupurupu ya kutosha, ili hali ya wananchi nchini humo inatia aibu. Namnukuu hapa alichokisema. Anasema hivi: baada ya mapinduzi hayo tutaweka serikali ya mpito itakayojumuisha watu wote kwa uwazi. Mwisho wa kumnukuu Doumbouya.
En vigueur, de dissoudre les institutions. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement, de la fermeture des frontières terrestres et aériennes. Nous appelons nos frères d'armes à l'unité afin de répondre aux aspirations légitimes du peuple de Guinée. Nous les invitons également chacun à ce qui le concerne de rester dans les casernes.
Amesema Doumbouya huku akiwa amezungukwa na maofisa wa GFS wenye silaha waliojifunika bendera ya Guinea. Kanali Doumbouya ambaye anasemekana alipata mafunzo ya kijeshi nchini Ufaransa, anaonekana kuwa katika uongozi wa kikosi cha jeshi kilichochukua madaraka nchini Guinea kwa jina la National Committee for Rural and Development CNRD. Na haya ndiyo maisha ya Doumbouya. Mengi hayajulikani sana kuhusu maisha ya utotoni ya Doumbouya anayetoka kabila la Malinke ambalo pia Rais Conde ametoka huko. Kabila hilo lipo mkoa wa Kankan huko mashariki mwa Guinea. Kamanda huyo aliwahi kuhudumu katika mji wa Forécariah uliopo magharibi mwa Guinea, akihudumu chini ya ofisi ya uchunguzi wa eneo na huduma za ujasusi. Na haya ndiyo mafunzo ya Doumbouya. Doumbouya anaripotiwa kuhudhuria chuo cha vita huko Paris, Ufaransa. Ana uzoefu wa miaka 15 wa kijeshi ambapo ni pamoja na misheni nchini Afghanistan, Ivory Coast, Djibouti na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lakini pia amekuwa mlinzi wa watu mashuhuri katika nchi za Israel, Cyprus, Uingereza na Guinea. Kanali huyo anasemekana amepata mafunzo ya wataalamu wa ulinzi wa kiutendaji katika chuo cha usalama cha kimataifa huko Israel, kozi ya mafunzo ya makamanda wa shule katika shule ya mafunzo ya kijeshi Senegal, mafunzo ya afisa msimamizi chuo cha Staff College Libreville cha Gabon na chuo cha vita huko Paris. Alihudumu kama mwanajeshi wa kigeni katika jeshi la Ufaransa hadi mwaka 2018 wakati Conde alipomtaka arudi Guinea kuongoza kikosi cha GFS kilichoanzishwa mwaka huo. Aidha, kuanzia mwaka 2018 kumekuwa na ripoti kadhaa kwenye vyombo vya habari vya Guinea vikitilia shaka sifa za Doumbouya. Oktoba mwaka 2018, baadhi ya vyombo vya habari vilidai kwamba Doumbouya alinyimwa uraia wa Ufaransa kwa sababu mwenendo wake ulionekana kuwa kinyume na maadili na kanuni za kijeshi huko nchini Ufaransa. Pia vilihoji chanzo cha utajiri wa kanali huyo. Wakati Vikiripoti kuhusu mali kadhaa zinazodaiwa kuwa ni za Kanali Doumbouya, mtandao wa Free Guinea ulifichua kuwa kanali huyo anapokea mshahara wa dola 500 za Marekani kila mwezi. Kutokana na mshahara huo kuonekana kuwa ni mdogo, ambao ni sawa na shilingi 1,159,467.50 kwa fedha za Kitanzania, ikazua mjadala kuwa ni kwa nini Doumbouya alikuwa na utajiri mkubwa kiasi hicho. Mei mwaka huu, Doumbouya alikuwa miongoni mwa maofisa 25 wa Guinea waliolengwa kwa vikwazo vya EU juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Tuhuma hizo zilitokana na uvumi wa kuzuiwa kwa watu katika kempu Dubreka magharibi mwa Guinea, lakini vikwazo hivyo vilifutwa haraka. Doumbouya pia anaonekana alikuwa akipinga Wizara ya Ulinzi kusimamia kikosi cha GFS. Makala hii imeandaliwa na Gabriel Mushi, Elvin Nyorobi ndio langu jina, na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.